Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, kabla sijasema yote nayotaka kuzungumza kwa siku ya leo, naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Watorati, Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Panasema ya kwamba mwanamke asivae mavazi ya kiume na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa sababu vinamchukiza Mungu. Sasa siku hizi kuwa watu wanayejiita wameitwa na Mungu wanavaa mavazi ya kike eti wametumwa na Mungu. Je, wametumwa na Mungu gani? Ni mashoga, mashoga. Hakuna mitume wa Mungu aliye hai mashoga au washoga, hapana. Ukiona mchungaji yoyote anaanza kuigiza amevaa nguo za kike akiwa ni mchungaji, uwe makini naye. Ukiona ni profeti anaigiza amevaa nguo za kike, anaigiza kama mwanamke, uwe makini naye. Au wote nimetaja hivyo ni maagenti wa shetani. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kuna jamaa mmoja alitoka juu Marekani akaja Tanzania eti ni profeti. Ni shoga yule, sio profeti, ni shoga. Tanzania pamevamiwa shoga wengi, ni wengi. Mungu hajaniruhusu niwataje majina, na yote mnayaona, mnawaona. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wenye tuko safari moja, sana sana wadada zetu, wa mama zetu, watoto wetu, msimamishe kuvaa mavazi ya wanaume au mavazi ya kiume. Musije na maneno ya kusema kwamba kuna mavazi ya kike yanaonekana ni ya kiume, lakini ya kike hapana. Soma mstari niliyokutumia, nitauandika kwenye video yangu ili na wewe usome, kwa sababu mimi sijaandika maandiko. Kuanzia leo naomba mwanze kukemea, mwanze kuomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu mnafanya mambo bila kujua. Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Mwanaume yoyote anavaa mavazi ya kike, huyo ni shoga, huyo ni agent wa shetani. Mwanamke yoyote anavaa mavazi ya kiume, huyo anamtumikia shetani. Mungu anawakataza. Mungu aliye hai anakataza. Kuna wamama wengi waniambia kwamba kuvaa nguo za kiume sawa, lakini zinakuja ni kama za kike. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, muwe makini. Kuna mtu mwingine aliniuliza kwamba wagei, je, na wao ni watumwa wa Mungu? Neno la kusema gei, mwanaume anaye mlawiti mwanaume mwenzake, hizo ni roho chafu. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10, utayaona yote. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama ni mtu aliwahi kuwa gei, Akaokolewa, anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini hawezi kuwa mtumishi wa Mungu wakati analawiti wanaume wenzake, wakati anavaa mavazi ya kike. Hapana, roho hizo, na mkiwaona watu kama hao, kemea. Ni roho ya kishetani, ni maagenti wa shetani. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, niko hapa kuwasaidia kondoo za Bwana. Ndio maana kila jambo lolote Mungu atakayenionyesha, atakayenifungulia, nitafikisha kwenu, ili na ninyi msaidiwe, ili na ninyi mpate kujua ukweli. Asanteni sana kwa mtu yoyote aliyonisikia anaenda kufanyia kazi, na Mungu aliye hai ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.